Tujifunze kwa habari ya kwamba unapotaka kuingia mwanzo mpya kuna vitu ambavyo ni lazima uweze kushughulika navyo. Jambo la kwanza, kushughulika na mstari usioonekana unaowekea mipaka katika maisha yako. Kumbuka kwamba kwenye kila taifa, kwenye ukoo, kwenye familia kuna mipaka, kwenye elimu lazima kunakuwa na mipaka yake maalum. Lakini kazi ya shetani ni kwamba anahakikisha anawavuruga watu wa Mungu, anawawekea mipaka kwenye maisha yao ili wasiweze kufikia pale ambapo Mungu anatamani waweze kufika. Ukienda kusoma kwa habari ya Ayubu, Ayubu 14:5, anasema kwamba Ayubu aliwekewa mipaka. Kuna mipaka ambayo ilikuwa kwenye maisha yake. Na ndivyo maana tukaona jinsi ambavyo pamoja na kwamba alikuwa tajiri, pamoja na kwamba alikuwa na mifugo na watoto na kila kitu, mwisho wa siku kila kitu kilifilisika. Kwa hiyo kuna mipaka ambayo adui anakuwekea kwenye maisha yako ili usiweze kufika mbali. Lakini pia mipaka hiyo ni ya kiroho, lakini pia mipaka hiyo inaanzia kwa habari ya mambo ya rohoni kwanza. Mwisho wa siku sasa yanatokea mwilini. Kwa mwilini inakuja tu kama kukamilisha. Kwa hiyo mipaka inavyoanza rohoni inahakikisha inakuvuruga, inakuteketeza na inakuharibia kila kitu kwenye maisha yako. Unakuja tu unashangaa, mbona hapa sifanikiwi? Mbona hapa siendelei? Mbona hapa sivuki? Ninajikuta ninaanza tu afu siendelei. Kumbe kuna mpaka ambao adui ameuweka katika maisha yako. Mpaka wa kwanza ambao ni lazima uweze kushughulika nao ni mpaka wa elimu na kazi. Huo unaitwa mpaka wa Kaini. Huu ni mpaka ambao unawafanya watu waishi maisha ya kutangatanga. Ukienda kusoma Mwanzo 4:12 hadi 14, tunakutana na jinsi ambavyo Kaini maisha yake yalivyokuwa. Kwani mpaka ambao watu maisha yao yanakuwa ni ya kutangatanga. Anakaa hapa, kesho anaondoka, anaenda sehemu nyingine, mwisho wa siku analima, hafanikiwi. Akilima, akipanda chochote, akiwa na biashara au na kitu chochote kile ambacho anaanzisha, hafiki mbali, kutokana na kwamba kuna mipaka ambayo imewekewa katika maisha yake. Na kama usipoishughulikia kazi, ndugu yangu, hauwezi kutoboa. Kama usipoishughulikia kazi, usipojua kwamba kuna mahali kuna mipaka nimewekewa, hauwezi kufika pale ambapo Mungu ametamani uweze kufika. Ni lazima uweze kujichunguza. Chunguza hata kwenye ukoo wako, kuna mpaka gani ambao upo. Lakini pia huwezi kuona labda hata wewe mwenyewe, lazima uangalie hata wale ndugu zako. Ukiwaangalia wale ndugu jinsi ambavyo wanaishi, basi unaweza kusema ha, kumbe kuna mipaka hii ambayo bado inaendelea kwenye ukoo wetu. Na hiyo ndiyo inakupasa wewe kumwomba Mungu ili akusaidie isije ikakupata na watoto wako pia wasikutane nayo. Lakini pia mpaka huu ni lazima ufanyeje? Ni lazima ufanye mambo gani ili uweze kuepukana nayo? Ni lazima umuombe sana Mungu ili uweze kuzaa matunda. Kwa sababu mpaka huo unakusababishia usiweze kuzaa matunda. Unaweza ukalima ardhi lakini hauwezi kuzaa matunda. Kwa maana kwamba huwezi kupata mazao ambayo unatamani kabisa haya ungeweza kuvuna mavuno mengi. Lakini pia maisha kwa ujumla, watu ambao wapo kwenye tatizo hilo, kwenye mipaka hiyo, ni watu ambao wanakuwa hawafanikiwi. Wanakuwa ni watu ambao wanaanza maisha, mwisho siku wanaacha.
Unakuwa huna mwelekeo wa maisha. Unaanza kitu kipya, mwisho wa siku unaacha, unaanza hiki unaacha, unaanza hiki unaacha, lakini pia na mwenyewe unajiona upo vizuri, upo comfortable. Hata mtu yeyote yule akikwambia labda pengine maisha yako jinsi unavyoishi unajiona upo vizuri. Yaani kwa mfano mtu akiongelea kwa habari ya Yanga au Simba na watu ambao washabiki ambao wanashabikia au watu ambao wapo vizuri kwenye kucheza hiyo mipira, basi wewe kila sehemu, yani kwenye Yanga na kwenye Simba kote upo. Kwa ni watu ambao wanakuwa hawana msimamo, ni watu ambao wanatangatanga. Kwa ni vizuri sana kujichunguza. Lakini pia kwa mfano kwa mabinti utakuta labda pengine kwenye kila mwanzo ambao anataka kuingia, labda pengine hayupo form 2, anataka aingie form 3, lazima atakutana na shida. La sivyo anaweza akafukuzwa shule au chochote kinaweza kikatokea, labda amepata mimba. Kila ngazi anayoingia, anaingia form 3, anakutana na janga lingine, anafukuzwa shule au anakutana na janga lingine. Yaani anakuwa ni mtu ambaye anakuwa ni mtu wa majanga majanga mengi sana. Kwa hiyo una kazi kubwa sana kujichunguza wewe kwenye ukoo wako na wewe mwenyewe, mambo gani ambayo unaona kabisa kuna mpaka gani ambao adui ameuweka katika maisha yako. Na ni lazima uweze kumuomba Mungu, sio kazi rahisi tu, muombe huyu Mungu ukiwa hapa duniani kabla hata Mungu hajakuchukua. Ni lazima uweze kushughulika na hiyo mipaka ili uweze kufika pale ambapo Mungu anatamani uweze kufika. Lakini pia kuna mpaka wa mahusiano na familia. Huo unaitwa mpaka wa Hana. Mpaka huo unaweza ukawa umeoa au umeolewa vizuri tu, haikuzuii kabisa, lakini maisha ambayo utaishi ni ya mateso, ni ya kuhangaika na maisha ambayo yanakuwa hayana amani kabisa. Lakini pia wengine wanaweza kuwa hawaolewi au hawazai au hawaoi, lakini unaweza kuwa umeoa au umeolewa, lakini maisha ambayo mnaishi ni ya vipigo, ni ya kutokuaminiana, ni ya kuteseka. Ni lazima uweze kumwomba Mungu ili uweze kushughulika naye mambo. Wewe mwenyewe jichunguze, unajua kabisa hata kwenye ukoo wako, unajua hata jinsi ambavyo maisha yako yalivyo. Kuna mpaka gani ambao upo kwenye maisha yako ambao unakuwa ni kizuizi cha kukufanya wewe usiweze kufika mbali kwenye maisha yako. Lakini pia mpaka mwingine ni mpaka wa fedha na uchumi. Huo unaitwa mpaka wa Ayubu. Tunaona jinsi ambavyo Ayubu alivyokuwa tajiri, lakini mwisho wa siku alikuja kupoteza kila kitu. Kwa hiyo hata wewe kwenye maisha yako unaweza ukajichunguza, kuna mpaka gani ambao upo? Je, kwenye fedha na uchumi, hela yako ukishika unafanyia mambo mazuri, au kuna wengine wakishika tu hela wanakuwa wanajiuliza hiyo hela nimeshika, lakini baada ya siku mbili hazioni, au haelewi alivyotumia, matumizi yanakuwa mengi, haelewi, mwisho wa siku hela imeisha, anajiuliza lakini anakuwa hana jibu. Lakini pia kuna wengine baada ya kupata tu hela matatizo mbalimbali yanajitokeza, vifo na mambo mengine ambayo yanakufanya muda wote uweze kuwa unatoa hela tu. Kwa hiyo ni mipaka ambayo unaweza ukashughulikia na ujichunguze wewe na ukoo wako. Lakini pia mpaka mwingine ni mpaka wa kukataliwa. Huo unaitwa mpaka wa Yusufu. Ukienda kusoma Mwanzo 37:3-5 unakutana na jinsi ambavyo Yusufu alivyokataliwa na ndugu zake, kisa tu kwa habari ya kuota ndoto. Lakini pia hata alivyoenda kwa Potifa alikutana na vipingamizi na vikwazo mbalimbali ambavyo vilimfanya yeye asiweze kuwa na kibali kwenye maisha yake. Lakini pia tukiangalia kwa habari ya Mordekai, na yeye alikuwa na mpaka kwenye maisha yake. Lakini pia ukienda kusoma Esther sura ya 6 mstari wa 1 mpaka wa 3 utakutana na habari ambayo Inaonyesha kwa habari ya watu ambao wana mipaka, wamewekewa mipaka kwenye maisha yao. Lakini pia mpaka mwingine ni mpaka wa kifo kabla ya wakati. Huo unaitwa mpaka wa Naomi. Ukienda kusoma Ruth 1, Ruth sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3, tumeona kabisa jinsi ambavyo Elimeleki alivyokuwa na mke wake ambaye alikuwa Naomi na watoto wake. Na hao watoto walioa. Elimeleki mwisho wa siku alifariki na watoto wake wote wa kiume walifariki. Kwa hiyo kulikuwa na mipaka ya kusema kwamba kuna muda fulani ambao mtu akifikisha umri fulani lazima afe. Kulikuwa na mpaka wa maisha ya wao kuweza kuto kufikia na kuto kutimiza kusudi ambalo Mungu ameliweka katika maisha yao kipindi cha uhai wao. Kwa hiyo ni vizuri sana hata wewe unaweza ukachunguza kwenye ukoo wako. Je, kuna mpaka huo wa kifo? Watu unaweza ukachunguza watu wanakuwa wanakufa baada ya umri gani? Wakifikisha umri gani? Kuna wengine kabisa wanakuwa kabisa wanajua akifikisha labda kama miaka 55, yani sasa ndo huo ni mwisho. Kwa hiyo ikifika miaka 54 anaanza kutoa wosia. Kwa hiyo ni vizuri sana ushughulike na mipaka kwenye maisha yako. Naongea na wewe, ni lazima uweze kuchunguza kwenye ukoo wako na kwenye maisha yako kuna mipaka gani, na wewe ndio una majibu ya mipaka hiyo, na wewe ndio wa kushughulika na hiyo mipaka. Lakini pia jambo lingine ni kwamba kwenye hiyo mipaka unakutana na kwamba kuna baadhi ya familia mtoto wa kwanza akizaliwa anakuwa na shida. Labda anaweza kaa akizaliwa tu anakufa, au akizaliwa kilema, au vyovyote tu unakutana kwenye familia na kwenye koo za watu mbalimbali ambazo zinakutana na changamoto mbalimbali. Lakini pia wengine ni magonjwa, magonjwa ya kurithi na mambo mengine ambayo yanakuwa ni shida kwao. Kwa hiyo leo hii ninaongea na wewe ambaye unanisikiliza, uchunguze kwenye ukoo wako, chunguza maisha yako, kuna mpaka gani ambao unaona kabisa huu yani ni kikwazo na kipingamizi kwenye maisha yako, ni lazima ushughulike nao, na sio mtu mwingine wa kuweza kulishughulikia, ni wewe pekee.
Ni mimi Getrude Komba. Karibu tujifunze masomo yanayokuja.